Tambani Mbande jijini Dar es Salaam wanakabiliwa na kero kubwa, daraja la Tambani ambalo linahatarisha maisha yao hususan nyakati za masika.
Jengo kienyeji kwa miti huleta usumbufu mkubwa nyakati za mvua, hali inayosababisha hata wanafunzi kushindwa kwenda shule na wananchi wengine kufuata mahitaji yao. Channel 10 imetembelea eneo la Tambani Mbande jijini Dar es Salaam na kushuhudia daraja hilo ambalo haliko katika viwango vinavyostahili na linaweza kuleta maafa kwa wakazi wa eneo hilo. Daraja hilo limekuwepo eneo hilo kwa kipindi kirefu, hatua ambayo inashangaza iwapo mamlaka zinazohusika zina taarifa sahihi kuhusu kero hiyo inayowakabili wananchi kwa muda mrefu.
Kwanza nikiri kuwa tuna kilio cha kivuko kwa maana ya daraja, kilio ambacho mimi pia nimekikuta kwa sababu hii ni awamu yangu ya kwanza ya nafasi hii ya udiwani.
Kwamba hapa tuliposimama kuna makaburi mawili, watu ambao walikuwa wanavuka eneo hili, kwa bahati mbaya sana walijaribu kupita kuvuka, sasa wakachukuliwa na maji wakafariki, tukawazika hapa. Kwa hiyo hadha ambao unaipata wanakijiji wa Tambani ya kitongoji cha Tambani ni kubwa. Sasa cha kushangaza kwamba kila tunavyotoa malalamiko kwa viongozi, bi maana tukitarajia tutapata msaada, unakuta msaada upatikani.
Hadha ambayo tunapata kubwa wakati wa usafiri kutoka huku kwenda kazini, kwa wakati wengine hili bonde linajaa maji, kwa namna ya kuvuka lazima msaule nguo, beba nguo zako begani na mabegi yako, vifaa vyako mpaka ng'ambo ya pili. Tukifika kule tunabadilisha, tunaenda tena kazini. Jioni tukirudi tena zoezi linakuwa lile lile.
Kutokana na wakati nilipokuwa nimeishi katika kijiji hichi, huu unapata mwaka wa 19, nimelikuta daraja hakuna, na katika uongozi uliopita ahadi zinawekwa lakini hazitekelezeki.